Katika Super Monday. Leo ni tarehe 21 ya mwezi Agosti mwaka 2023. Jina langu ni Moses Mohamed na huu ni MshikemshikeViwanjani. Karibu sana katika dakika 30 za habari kubwa zaidi za michezo hapa nchini. Na moja kwa moja tuanze MshikemshikeViwanjani kwa kuangalia NBC Premier League. Mara baada ya ushindi wa jana dhidi ya Dodoma Jiji, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ally amesema lengo lao ni kushinda kila mchezo ulioko mbele yao katika ligi hiyo.
Kweli tunalipongeza benchi letu la ufundi chini ya mtaalamu Mwalimu Robertinho pamoja na wasaidizi wake, lakini pamoja na wachezaji wa Simba Sports Club wamefanya kazi kubwa. Muda umekuwa ni mfupi, lakini wamepambana kuipigania Simba mpaka muda huu tuna magoli 6 na alama 6, na tunahitaji kuwa na mwendelezo mzuri huu huu wa kushinda kila mechi ili mradi tuweze kutimiza malengo yetu ambayo tumejiwekea msimu huu. Na kinachoweza kutufikisha kwenye nchi ya ahadi ni ushirikiano kutoka pande zote. Mashabiki wakaonesha ushirikiano wao, benchi la ufundi, wachezaji, viongozi, basi hakuna kinachoshindikana mbele ya nguvu moja. Malengo yetu ni kushinda kila mchezo mwaka huu. Yaani hatutaki kupata hata sare, na tunasema sare kwetu ni haramu. Sisi kwetu ni ushindi tu. Na tunapambana kuhakikisha kwamba tunapata ushindi tu kwenye mechi zetu zote ambazo tutakuwa tunacheza. Ni kweli ya kwamba bado hatujafikia kile kilele cha ubora wetu sisi wenyewe kama Simba Sports Club, lakini ziko sababu nyingi za msingi ambazo zinapelekea hiyo kitu. Kwanza ni ugeni wa wachezaji. Kikosi chetu kina wachezaji wengi wapya, tumesajili wachezaji 11 wote wapya. Ni sio rahisi wachezaji 11 wakaja kwenye timu alafu ndani ya muda mfupi wakaadapti na wakacheza vizuri kama timu imekaa muda mrefu huko nyuma.
Kwa upande mwingine, meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo ya soka ya Simba Ahmed Ally amezungumzia mwendelezo wa upachikaji mabao wa mshambuliaji wao Jean Baleke, huku pia akisifu kiwango cha Moses Phiri.
Ni mshambuliaji wa kipekee sana Jean Baleke, analijua goli vizuri mno, na mechi mbili goli mbili. Tukienda na wastani huu tu mdogo wa mechi mbili wa kila mechi bao, maana yake Jean Baleke atafunga mabao 30 msimu huu. Lakini tungependa kumwona Baleke anafunga magoli 3 kwenye mechi moja, magoli 2, magoli 4, kwa sababu huo uwezo anao. Lakini kinachovutia zaidi ni consistency, yani mwendelezo chanya. Unajua inauma kuwa na mchezaji anakuwa kama homa vipindi, leo yupo kesho hayupo, leo kafunga amekaa siku 6 ndo amefunga tena. Jean Baleke anakupa utamu ule ule kila siku. Kwa hiyo kwa hilo tunampongeza. Lakini faraja kubwa ambayo wanasimba tumepata ni kumuona General Moses Phiri amerejea uwanjani na amepata bao. Goli la Moses Phiri ni goli la Simba Sports kwa ujumla, ni goli la wanasimba wote duniani. Tumelifurahia kwa sababu lile goli linamrejesha Phiri kwenye confidence yake, linamrejesha Phiri kwenye morali yake, na linamrejesha Phiri kwenye hali yake ya kujiamini. Amefunga jana, tunaamini ataendelea kufunga tena. Na hapa tunampongeza sana Mwalimu Robertinho.
Ahmed Ally huyo, tukimruhusu aendelee kuongea basi MshikemshikeViwanjani utabaki unamsikiliza yeye mwanzo mpaka mwisho. Tutoke kwa Simba hivi sasa tuelekee kwa watani wa jadi Yanga, ambako kikosi cha Yanga mara baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 mbele ya Asas FC katika hatua za awali za kombe za ligi ya mabingwa barani Afrika, sasa wamesema wazi kwamba nguvu zao zinahamia kwenye NBC Premier League na hiyo ni siku ya Jumatano.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mashabiki wetu walisafiri kwa wingi kuja Djibouti kuishangilia timu yetu na wakajaa kuonyesha kwamba Young Africans imetapakaa barani Afrika. Sasa tunakuja kwenye mchakato wa ligi kuu, ligi kuu ya NBC, NBC Premier League. Hapa ngoma inakwenda kuanza Jumatano. Kikanuni ligi ilianza tarehe 15 na mechi ya kwanza wakacheza ndugu zetu wa Ihefu kule, lakini kwa maana ya burudani ya ligi kuu inakwenda kuanza siku ya Jumatano panapo majaliwa kwenye uwanja wa Azam Complex. Ligi ilianza kikanuni tarehe 15, ila burudani ya ligi kuu ya NBC inakwenda kuanza siku ya Jumatano saa 1 kamili jioni.
Kule Azam Complex ambako Young Africans mabingwa wa burudani, mabingwa wa kivumbi na jasho, tutakuwa tuko pale Azam Complex dhidi ya KMC tukiufungua msimu wetu wa ligi kuu. KMC ni moja ya timu nzuri sana, ina vijana wazuri na mwalimu mzuri, kwa bila shaka yoyote kwa ambaye atalipa kiingilio chake shilingi 5,000 kwa kule mzunguko au shilingi 10,000 kwa VIP B au 20,000 kwa VIP A, atakuja kupata burudani ya viwango vikubwa kwa sababu ni timu mbili kubwa zinakwenda kushindana pale Azam Complex. KMC tunaweza kuwa nazungumza nao jambo moja la kimpira, lakini mahala ambako sisi tumewapiga gap kubwa KMC ni fan base ambao tuko nayo.
Kama ilivyo kwa Ahmed Ally, Ally Kamwe naye kama tutamruhusu aendelee kuzungumza, basi mshike mshike wote utakuwa ni kivumbi na jasho. Mchezo pekee wa NBC Premier League uliochezwa kwenye uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma hii leo umemalizika kwa sare ya bila kufungana kati ya wenyeji Mashujaa Football Club na matajiri wa dhahabu Geita Gold FC. Sare hiyo imekuja baada ya timu hizo kupata alama tatu kila moja katika mechi zake za awali, hivyo kufikisha alama 4 katika msimamo wa NBC Premier League baada ya mechi mbili za msimu wa 2023-2024. Kutokana na sare hiyo, kila kocha amewapongeza wachezaji wake huku akitoa heshima kubwa kwa mpinzani wake kwa mbinu na soka safi katika mchezo huo.
Tengeneza.
Hakuna kufeli, hakuna kufeli, huu ndio mpira. Kwanza nashukuru niwapongeze vijana wamepambana kwa sababu nao waliokuja walikuwa wanatafuta matokeo. Kwa hivyo hatujafeli. Tumepambana vya kutosha, tumepata nafasi, wamepoteza wachezaji. Kwa hivyo ndio hali ya mchezo. Kilichobakia zaidi ni kwenda kuitengeneza nafasi ambayo iliyobakia ni kwenda kuwatengeneza zaidi striker, tuone tunapata nafasi na situmia. Hicho ndio kitu muhimu. Lakini kwa kweli mpira umekuwa mzuri, mpira umekuwa mzuri, timu zote mbili zimecheza vizuri. Kikubwa tumuombe Mungu kwa hichi ambacho tumekipata, basi ndio tumejaliwa.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama, sio? Nafikiri ilikuwa mechi moja ya nguvu. Tulijua kama Mashujaa wanatumia nguvu zaidi especially katika long ball, kwa hiyo tujaribu kublock zile, lakini nafikiri tulikuwa tunatafuta point tatu, tumepata point moja, nafikiri ni kitu kizuri kwetu. Lakini all in all, niwashukuru wachezaji wangu wameweza kumanage game tangu dakika ya mwanzo mpaka dakika ya mwisho, so high concentration.
Mohamed Bares pamoja naye Hemed Morocco wanafahamiana sana, wakati mwaka jana walikuwa wakichuana kule Zanzibar katika ligi kuu ya visiwa vya huko. Kuelekea katika mchezo wa NBC Premier League kati ya Singida Big Stars na Tanzania Prisons unaotarajiwa kupigwa kesho katika uwanja wa Liti mjini Singida, makocha wa timu hizo wamekiri ugumu wa mchezo huo, lakini kila upande ukionyesha utayari wa kuondoka na alama tatu muhimu katika mchezo huo.
Maandalizi ni mazuri na pia tumejipanga vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kupata ushindi katika mchezo wetu wa kesho, yani hususan mwanzo mzuri tuweze kupata katika mchezo wa kesho. Kwanza tunawakaribisha, then tunawaomba wajitokeze kwa wingi katika mchezo wetu wa kesho wa kwanza, maana bila support yao itakuwa ni changamoto kubwa, maana mashabiki ni chachu kubwa ya ushindi katika mchezo wetu wa kesho.
Jambo kubwa zaidi tunashukuru kwamba tumefika salama siku kadhaa kabla ya mchezo. Tumejiandaa vizuri tangu pre-season mpaka muda huu. Focus yetu kubwa kwa mchezo huu, kwa sababu ni mchezo wa kwanza wa ligi kwetu, ni kupata matokeo. Hiyo ndio jambo kubwa kwetu. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kama wachezaji, nikiwa hapa kama mwakilishi na nasema kwamba wachezaji wote tumejiandaa vizuri kwa mchezo huu. Wito kwa mashabiki wetu kwamba wajiandae kupokea ushindi. Tumejiandaa vizuri kwa kama wa kusupport hapa Singida na mikoa karibu ya Singida waje kusupport, tutapata ushindi katika mchezo huu, tunawaahidi hilo.
Kuelekea katika mchezo huo, mkuu wa wilaya ya Singida Mhandisi Pascas Muragili amesema kuwa kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya Tanzania Prisons amewakaribisha mashabiki wa mpira wa miguu kwenda kushuhudia mchezo huo katika uwanja wa Liti, na hivyo akaongeza na kusema kwamba usalama upo wa kutosha katika wilaya hiyo. Akizungumza na Azam Sports, mkuu huyo wa wilaya ameupongeza pia uongozi wa klabu ya Singida Big Stars kwa uwekezaji mzuri pamoja na kuwa na kikosi kizuri msimu huu, na kuongeza kuwa timu hiyo imekuwa nembo kubwa kwa mkoa wa Singida.
Na napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha sana wapenzi wa mpira na wapenzi wa burudani katika manispaa yetu ya Singida kushuhudia mpambano mkali kabisa kati ya Singida Big Star au Singida Fountain Gate pamoja na timu yetu ya Prison. Niseme kwamba pambano hili sisi kwetu wananchi wa Singida, pambano ambalo ni muhimu sana kwa sababu kwanza ni sehemu muhimu sana kutupa burudani kwa wananchi wa Singida mara baada ya kufanya kazi zetu na kuona watu tumechoka.
Sehemu wanaweza kwenda kujumuika kwa pamoja, kufurahi na kuondoa uchovu ambao tulikuwa nao. Lakini kama serikali ni sehemu nzuri sana na wananchi wa Singida kutuongezea kiuchumi, na kwa kweli kwenye hili niseme tu kwamba tunashukuru sana Singida, timu ya Singida kwa kutuheshimisha, kwa sababu wametupa burudani nzuri na wamesababisha mwaka huu tunaweza kupata mechi nyingi ambazo zinakuja katika manispaa yetu. Na kwa kweli kiwango cha mpira wa Singida kiko vizuri, kiko vizuri sana, na nina imani kila timu inayokuja hapa Singida ijipange vizuri, sababu ninavyoona vijana wanafanya mazoezi, kiwango chao ni kizuri, na tuna hakika mechi nyingi tutakuwa tukishinda hapa nyumbani kwa sababu ya kiwango wanachokionyesha.
Hapo awali afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga alituambia kwamba Jumatano ndipo burudani rasmi ya NBC Premier League itakuwa inaanza pale ambako Yanga itakabiliana na KMC. Sasa kuelekea katika mchezo huo unaotarajiwa kuchezwa katika dimba la Chamazi Complex, mashabiki wa Yanga waliopo manispaa ya Iringa wamesema wana uhakika timu yao itaanza vizuri msimu huu wa NBC, ingawa mchezo utakuwa mgumu, lakini nafasi kubwa ya ushindi itakuwa kwa timu yao kutokana na michezo iliyopita na jitihada za kutetea ubingwa wao.
Waliopo nje chuma, waliopo ndani chuma. Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi ninachowaambia, kuanzia mashabiki wa Yanga hata makolo wenzetu sisi tunawakaribisha waje waangalie sisi tunavyokwenda na maguruneti yetu pale uwanjani. Na hiyo siku hiyo nawaambia viongozi wa KMC pamoja na mashabiki wao waje na maroba ya magunia ya magoli. Ndio kwa awamu ya kwanza tunataka tuanze kuvunja rekodi kwenye game hii ili tuonyeshe. Unaona, lakini pia watu wanaongea ongea tu kwamba sisi hatuna wafungaji. Jana tumeona kwenye game ya jana, unaona bana, wale watoto tumewapiga.
Timu iko vizuri na tumetoka kushinda mchezo wa kimataifa. Imani yangu kubwa wachezaji pia wana hamasa. Benchi la ufundi pia linaona au limeona kitu ambacho wachezaji wamekifanya kupitia mechi ya kimataifa. Kwa hiyo ile hamasa ambayo tuko nayo, mimi naamini Jumatano mtu anakufa pale Dar es Salaam, na sio zaidi ya moja. Ingawa kuna watu wanabeza kwamba oh bana sijui Yanga hawana sijui forward. Hayo masuala ya forward yalikuwa hapo zamani, hata Man City ile misimu iliyopita kabla hajaja Haaland walikuwa hawana striker, lakini walikuwa wanafanya vizuri.
Ila kuanzia golikipa, kuanzia beki, kuanzia midfield ni timu ambayo sasa hivi kwa kweli inanyumbulika kwa kweli. Na kila mtu anaonyesha kitu gani ambacho mwalimu anakihitaji. Haya, nafikiri mechi ya Jumatano itakuwa mechi nzuri sana, lakini all in all Yanga mimi naipa nafasi kubwa ya kushinda hiyo game, ila mechi itakuwa ngumu sana.
Dakika 90 zitakazoamua nani ataibuka kidedea katika mtanange huo unaweza ukazishuhudia kwa kifurushi cha shilingi 25,000 pekee. Jina langu ni Moses Mohamed, huu ni MshikemshikeViwanjani. Tunakwenda mapumziko, tutarejea kwa ajili yako. Karibu katika MshikemshikeViwanjani baada ya mapumziko mafupi, na tukiendelea kuangazia NBC Premier League. Katibu mkuu wa timu ya JKT Tanzania Kapteni Speratus Mgemela Lubinga amesema kuwa baada ya kupokea wito wa mkoa wa Shinyanga kuwataka kutumia uwanja wa CCM Kambarage kama uwanja wao wa nyumbani, akisema kuwa iwapo bodi ya ligi itafungulia uwanja huo watarejea Shinyanga kwa ajili ya michezo yao yote msimu huu.
JKT Tanzania kama JKT Tanzania kwa niaba ya utendaji wake, nikiwa kama katibu mkuu, tulitikia wito kutoka serikali ya mkoa wa Shinyanga, lakini vile vile tulitikia maelekezo ambayo yalitolewa na bodi ya ligi baada ya kupita kukagua huu uwanja kwamba tuwe karibu sana na wamiliki wa uwanja ambao wanauisha, wanautengeneza kwa ajili ya matumizi ya ligi kuu. Kwa mara bodi kutoa maelekezo hayo, basi tuliwasiliana na mkoa, lakini basi mkoa na wenyewe ukawa umetoa maelekezo tuje kuja kuona huo uwanja, lakini kuja kuona hayo marekebisho ambayo bodi ya ligi imetaka yafanyike ili tuweze kushirikiana kuona yanafanyika wapi.
Bodi ya ligi walipita kukagua uwanja wetu wiki iliyopita na wametushauri baadhi ya vitu ambavyo inabidi tuvikamilishe ili uwanja uweze kukidhi vigezo. Baadhi ya vitu vyenyewe ni kuna baadhi ya kwenye upande wetu wa pitch kulikuwa na sehemu ilikuwa bado haijakamilika, kulikuwa na vipara kidogo kama viwili hivi. Kwa hiyo tushapanda nyasi sehemu hiyo ndogo kwa upande wa kona. Kwa hiyo tunataraji ndani ya hizi siku 3-4 itakuwa tayari. Alafu walitushauri pia upande wa bench, kwa maana technical bench warekebishwe ili kuweza kumiti standard za bodi ya ligi na vyumbani nadhani kwenye dressing room kidogo kuna vitu ambavyo itakuwa virekebishwe.
Tunatoka kwa maafande wa JKT Tanzania tunakwenda kwa dada zao JKT Queens, ambako timu hiyo ya wasichana JKT Queens leo imeendelea na mazoezi nchini Uganda kwenye mashindano ya CECAFA kwa wanawake, huku uongozi wa timu hiyo ukiwaondoa mashaka wa Tanzania juu ya uwakilishi wao wa nchi katika mchezo uliosalia, na lengo lao ni kuendelea kuiweka salama heshima ya Tanzania katika soka la kimataifa.
Kiutawala of course mahitaji yao yote muhimu ambayo wanatakiwa kuwa nayo wanayapata. Chakula wanakula kwa wakati, wanapumzika, maji ya kutosha na chochote kile ambacho wanahitaji kuwa nacho ili kuwaweka wao fiti, basi tunawapatia kwa wakati. Kuelekea nusu fainali, timu imejipanga vizuri, inafanya mazoezi na kuweza kurekebisha yale mapungufu madogo madogo ambayo yalikuwepo nyuma, inarekebisha ili kufanya vizuri zaidi nusu fainali.
Kikosi kiko katika hali nzuri, wachezaji wote wako salama. Tumemaliza mechi yetu ya tatu, tunasubiri nusu finali, wote tuko wazima. Mazoezi tunaotoa wanapokea vizuri na wachezaji wako vizuri. Tunarekebisha mambo madogo madogo, lakini tuko vizuri kwa finali. Ufungaji magoli yetu tunaofunga tunafunga magoli machache, kwa hiyo tunafunga goli moja au mbili moja, kwa hiyo tunarekebisha sehemu zote mbili, kuna ukabaji na kuna kushambulia. Kwa hivyo ndio vitendo ambavyo sisi tunaifanyia kazi mazoezini.
Kwa upande wangu naona kwamba maandalizi yameanza vizuri kuelekea nusu fainali. Kutokana na mechi iliyopita kila mchezaji alionyesha performance yake, kila mchezaji alikuwa na morali ya kuhakikisha kwamba tunashinda mechi zote tatu kuelekea nusu fainali, kuonyesha uwezo wetu kwamba sisi tumekuja huku kwa kufuata kitu fulani. Kwa hiyo kwa upande wangu naona wachezaji wote wako fiti, asilimia kubwa ya wachezaji wana morali ya kuhakikisha kwamba tunaingia nusu fainali kwa kishindo.
Yapo asilimia kubwa kwa sababu ndio moja ya malengo yetu kwamba tumekuja huku tucheze mechi tano na tushinde mechi zote tano. Cha kuona waendelee kuwa na subra kwa sababu tushasema kwamba sisi tumekuja kushinda.
Michuano ya Samia Afya Cup mwaka 2023 imemalizika leo hii katika dimba la Uhuru kwa TRA kuibuka na ushindi wa penalti 4-1 dhidi ya Muhimbili Sports Club, huku lengo la michuano hiyo ikiwa ni kutambua kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaifanya.
Michuano ambayo tumeiandaa kwa ajili ya kutambua kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais anafanya katika kuboresha huduma mbalimbali za kijamii hususan huduma za afya. Ndio maana mashindano yetu yanaitwa Samia Afya Cup. Ni mashindano ambayo yamehusisha taasisi za umma mbalimbali za hapa Dar es Salaam, na tulikuwa tuna makundi manne ambayo kila kundi lilitoa timu mbili ambazo zilikwenda robo finali, baadaye tukapatikana timu nne ambazo zimekwenda nusu finali na hatimaye timu hizi mbili zimekwenda finali. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba leo mashindano yetu yamefikia tamati na bingwa amepatikana. Alikuwa mashindano ambayo yana ushindani kwa wafanyakazi na kila timu imejiandaa kwa nafasi ambayo ilijiandaa.
Tumeshiriki mashindano haya effectively kuanzia mwanzoni alivyoanza, na kama ambavyo tunaona hapa tuna certificate ambayo tumepewa. Haya ni mashindano ya Mheshimiwa Rais ambayo yanaenzi masuala ya afya. Kwa hiyo ni kama ambavyo tunaona ni Samia Afya Cup. Kwa hiyo sisi kama TRA tunakujaje? Kwa sababu utaona taasisi nyingi ambazo zimeshiriki katika mashindano haya ni taasisi ambazo zinahusika na masuala ya afya. Tumeona tumecheza fainali hapa na Muhimbili National Hospital ambao ni wadau wakubwa wa masuala ya afya, lakini sisi kama TRA tumekujaje? Sisi kama TRA ni taasisi ambayo imekabidhiwa jukumu kisheria kuweza kukusanya mapato ya nchi hii.
Mashindano yalikuwa mazuri, yaliyotupa nafasi ya kujifunza, kuona wapi na sisi tumepungukiwa ili tupate kuongeza, na pia yametupa mazoezi ya kutosha. Nimepata mshtuko kidogo kwa sababu sikutaraji leo kukupoteza ushindi. Nilijua leo tutarudia tena kwa sababu mwaka jana tulikuwa mabingwa. Nilitaraji na mwaka huu tutarudia kuwa mabingwa.
Uwanja wa Ali Hassan Mwinyi huko mjini Tabora upo katika hatua za mwisho za ukarabati uliokuwa ukifanyika, ikiwa ni maelekezo yaliyotolewa na shirikisho la soka hapa nchini TFF ili kuwezesha uwanja huo utumiwe na timu ya Kitayosce Football Club au Tabora United kama uwanja wake wa nyumbani.
Hali ya uwanja kwa kweli sasa hivi inatia matumaini tofauti kabisa na jinsi ilivyokuwa awali. Na sasa tunaona malengo ambayo tulikuwa tumeyapanga tukishirikiana na mkuu wa mkoa pamoja na Chama cha Mapinduzi yamekamilika kwa kiwango cha hali ya juu sana. Mapungufu yaliyokuwepo kwa kweli tumejitahidi kadri ya uwezo wetu. Pichi iko vizuri, lakini vyumba vya kuvalia wachezaji pia vimekamilika kwa kiwango cha hali ya juu. Bado mapungufu kidogo sana, kwa mfano pengine milango miwili mitatu kwenye vyoo hawajaweka vyoo vya aluminium. Kwa hiyo Na mazingira ya kubadilishia nguo kwa wachezaji pamoja na waamuzi yako vizuri. Vyoo vya public pia tunaendelea kufanya maandalizi. Ndani ya wiki hii inawezekana tukawa tumevikamilisha. Lakini kwa utaratibu wa uwanja ambayo ni sehemu muhimu sana, uwanja wa kuchezea pitch, magari yanaendelea kuleta maji kwa ajili ya kuboresha nyasi zisiweze kukutwa na hali ya ukavu, pengine kukauka na pitch isiwe katika hali inayotakiwa. Kwa hiyo kwa mazingira jinsi yalivyo kwa wakati huu, kwa kweli hata kukaguliwa, tukikaguliwa tuko vizuri, na tumefanya jitihada hizi ili timu yetu isiweze kuhamishiwa kwenda sehemu nyingine kuchezea ligi. Kwa jitihada ambazo tumezifanya pamoja na wananchi wa mkoa wa Tabora, tunaona ni vizuri timu yetu ikachezea hapa hapa.
Hiyo ndio tamati ya MshikemshikeViwanjani Jumatatu ya leo. Wakati huu namwachia kijiti Kennedy Moses katika dakika 90. Tafadhali ungana naye. Jina langu ni Moses Mohamed, tukutane tena kesho panapo majaliwa.